Wao wamekuja na idea, nikawakutanisha na watu wetu, nikawaita na watu wanaotunini. Kwa hiyo tuna karibu kabisa tutaanzisha juice ya viazi vitamu ambavyo vitakuwa humu humu, yani maeneo yako yote haya, umeelewa?
Viazi vitamu ambao tunavilima humu vya Mkaya.
Tutawaambia watu walime viazi walete hapa, sisi tutavichemsha, tutavitengeneza juice.
Sawa.
Lakini tuna hivi karibuni alikuwepo hapa mkuu wa mkoa wa Mtaka, alikuwa amekuja kutuomba tufanye research ya avocado.
Juisi ya parachichi.
Watu wangu hapa parachichi waliniambia tunaweza tukatengeneza parachichi kwa sababu mashine yetu inakubali. Na sisi sio tu kwa sababu ya nini, lakini pia mashine yetu isisimame kwa muda mrefu, kwa sababu hii mashine inasubiri matunda. Ukisha nini, unajua ndio maana capacity yake unaweza kuiona ni kubwa, yani tani 120, kwa sababu tunaendana na msimu. Ukimalizika huu msimu basi nasimama. Lakini sasa hivi tunanunua ukwaju, tunanunua ubuyu, tunanunua mananasi, tunanunua maembe, tunanunua zabibu.
Viazi tunalima ndani.
Ndio.
Viazi ni vya kwetu.
Ndio.
Shinyanga tunalima viazi sana. Sasa badala ya kutumia kiazi kitamu kwa ajili ya kuchemsha au kwa ajili tukienda zaidi tunatengeneza matoborwa au michembe. Sasa tunasema badala ya kuishia kwenye michembe na matoborwa, vinaenda kuongeza thamani, sasa tupate juisi ya viazi.
Kabisa.
Kwa sababu hiyo ni teknolojia ya juu sana. Na hii itakwenda kuhamasisha sasa wananchi wengi wa mkoa wa Shinyanga na majirani kulima zaidi viazi.
Viazi ya.
Na itaonekana kwamba vile viazi hiki kimekwisha, tumeshakula sana vimetukinai, unakiacha kinaharibikia shambani. Sasa unakitoa shambani unakileta soko, linakwenda kupatikana la viazi.
La viazi ndio.
Kwa kweli ni ubunifu mkubwa sana. Lakini na viazi vitamu mara nyingi tunakuwa navyo kuanzia Januari mpaka Disemba. Ni kipindi kifupi tu ndio tunakuwa navyo vingi, lakini Januari Disemba bado unaweza kupata viazi.
Ndio.
Unaweza kupata kiazi cha kawaida na viazi lishe.
Ndio.
Ni teknolojia ambayo, yaani ulimaji wa kiazi hauhitaji teknolojia kubwa, wala hauhitaji kustadi udongo, wala hahitaji mvua nyingi.
Wala hahitaji mvua nyingi.
Ni kiazi ambacho unaweza akazalisha hata nyumbani unazalisha. Kwa hiyo hii ni taarifa nzuri na yenye kutia faraja kwamba sasa wakulima wetu, ambapo sio wakulima tu, hata wafanyakazi, maana kiazi kinalimwa na mtu yoyote, awe mkulima awe mfanyakazi.
Yoyote.
Lakini kiazi kitamu kinaliwa na jamii yoyote ile. Jamii yote ile inakula kiazi kitamu. Sasa tutakula na tutakunywa.
Ndio.
Tutakula na tutakunywa kiazi kitamu. Tutakula kigumu na tutakitumia pia katika mfumo wa juisi.
Wa juisi.
Kwa kweli sisi tunakupongeza sana. Na bado hata viazi kwa inabidi sasa wakulima waongeze ile kasi ya uzalishaji. Lakini sio wakulima tu, na vijana. Tunahamasisha vijana sasa wa kike na wa kiume kuingia katika sekta ya kilimo. Tuna mpango wa kuanzisha mashamba ya BBT katika halmashauri ya Ushetu.
Ndio. Ndio.
Mpaka sasa hivi tumepata hekari 992, almost hekari 1000.
1000.
Kwa hiyo sasa wanakuja wataalamu kutoka Wizara ya Kilimo wanakuja kwa ajili ya kuangalia ule udongo utafiti mazao gani. Lakini pia na sisi tunakushauri pia unapoenda kwenye juisi basi unaweza kuongeza kama hivyo na juisi ya parachichi, lakini unaweza kaongeza pia na juisi ya pera, lakini pia unaweza kaangalia pia na juisi ya karoti.